Leo hii wewe ungepewa huyu roho na hii nguvu, ungeweza kuponya wangapi? Kwa nini? Kete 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 kete. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni Roho Mtakatifu. Kwani hauna sasa hivi mbona ufanye? Kwa sababu gani? Najua una point nakuelewa. Kusudi la kupewa ni kuponya. Kwa hiyo umepewa Roho Mtakatifu ili watu wangapi? Kwa maneno mengine umewezeshwa kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu ili nini? Ili kuponya wote. Ngoja nitoe mfano ambao sio mzuri sana lakini itatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Chukulia, si ndio? Tukasema tunataka unavopanda hii njia ukivuka lami. Sawa? Tunataka upasue njia itokee Namanga. Si ndio? Tunakupa jembe ama tukupe sururu itakusaidia. Sururu na beleshi. Utachukua siku ngapi? Okay, ngoja tubadilishe lugha. Ngoja tufanye hiyo rahisi rahisi. Wangapi wanajua hapo kuna kamlima kako hapo mbele? Kanaitwa mlima nini? Ile mlima pale kwenu inaitwa nini? Sio Kijenge bwana, kuna kamlima kako hapa kambi ya chupa. Kambi ya chupa. Kuna kamlima kako hapo daraja Nduruma hapo. Tukakupa sururu na beleshi. Tukakwambia usambaratishe ule mlima na kuchukua siku ngapi? Nini? Miaka mingi, tunakubaliana? Tukakupa katapila kijiko. Ukakaa na mashine pale ukaanza kupiga. Wiki chache, si ndio? Na swali ni hili. Umetumia katapila ukasambaratisha ule mlima, si ndio? Ukipita watu wanasema, ule mlima uko wapi? Unasema nimeusambaratisha wote mwezi uliopita. Ama utaongea hivyo? Anakuambia, umewezaje sasa? Anasema nilikuwa na katapila, si ndio? Kilichosambaratisha ni wewe katapila. Si ndio? Lakini nasema ni mimi kwa kuwa niliwezeshwa na nini? Na katapila, bulldozer. Si ndio? Sasa nataka uone Roho Mtakatifu ni kama katapila. Wewe unamuendesha yani. Ngapi ananielewa? Inaeleweka eleweke? Tusipoelewana hapa hatufiki. Si Roho Mtakatifu amekuja kukuwezesha kufanya mambo ambayo Mungu peke yake anaweza kufanya. Wewe wajibu wako ni kufanya ya kibinadamu. Yeye wajibu wake ni kufanya ya kimungu. Kazi yako nini? Weka mkono juu ya mgonjwa, si ndio? Alafu yeye anampa mgonjwa nini? Afya. Mwambie pepo toka katika jina la Yesu Kristo, alafu Roho Mtakatifu afanye nini? Anamchomoa. Usiposema toka, hatoki. Inaanza kueleweka sasa? Ama eleweki? Inaeleweka eleweki? Kwa hiyo swali langu, ukipewa roho yule yule na nguvu zake aliyokuwa juu ya Yesu leo hii, utaponya wangapi? Mbona majibu kwa wasiwasi? Utaponya wangapi? Mna uhakika? Apia. Mna uhakika mtaponya wote? Kwa nini? Okay, ngoja niachie hapo kwanza. Tutaenda vizuri. Tutarudi. Tutarudi hapo. Je, tukapige ziara kidogo, mnasemaje? Twende kwenye Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Naomba mtu anisomee kwanza Waamuzi mlango wa 2 mstari wa 16.
Kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara.
Okay. Kwa lugha ya Kiingereza anasema he raised up judges to deliver Israel. Kwamba alinyenyua waamuzi kwa kusudi la kufanya nini? La kuokoa, kuwachomoa Waisraeli kutoka kwenye makandamizo. Sawa? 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 Ama si sawa? Na ukisoma Biblia, kazi ya mfalme, mfalme alikuwa anatakiwa kufanya mambo matatu. Mfalme kitu cha kwanza alikuwa ni jaji, ni mwamuzi. Alafu jambo la pili alikuwa ni mchungaji. Bwana ndiye mchungaji wangu. Alafu jambo la tatu alikuwa kazi yake ni kupigana vita kwa niaba ya watu wake. Ndio kazi ya mfalme. Na huwezi ukafanya majukumu ya mfalme kama roho ya Bwana iko juu yako. Na hao waamuzi kazi yao ilikuwa ni kuwatoa watu kwenye makandamizo. Kumbuka, kuwafungua waliofanya nini? Waliofungwa. Kuwaweka huru waliosetwa na nani? Na Ibilisi. Na huwezi ukafanya hiyo kazi bila nani? Bila kuwezeshwa na roho ya Bwana. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe sehemu chache katika Biblia, sawa, ambazo roho wa Bwana alikuwa akija juu ya. Tuanze na Samsoni. Twende Waamuzi, sawa, mlango wa 13 mstari wa 24 hadi wa 25. Waamuzi mlango wa 13 mstari wa 24 hadi wa 25. Anasema, basi yule mwanamke, yani mamake na Samsoni, akamzaa mtoto wa kiume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambariki, roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika tamalizia mwenyewe. Kwa lugha nyepesi anasema the spirit of the Lord began to move upon, yaani kwamba roho wa Bwana akaanza kutenda kazi juu yake, akaanza kumove juu yake. Wangapi wanaelewa kwamba kuna wakati anakuja anatua pup, akitua juu ya Samsoni. Samsoni, ngoja tuone maeneo machache labda utanielewa. Twende mlango wa 14 tusome story kwa na wazazi wake. Twende mstari wa 4. Sawa? Anasema, lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hilo ni la Bwana, maana alitaka ngoja, no, mstari sio. Ngoja, niende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Twende mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Mstari wa 6 utatusaidia. Simba ametokea. Anasema hivi, roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Hebu sema ikamjia kwa nguvu. Naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, yani ni simba huyo. Wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakumwambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Sawa? Sasa ile story niliyosoma pale juu nikaiacha, ni kwamba Samsoni alikuwa anataka kutafuta wanawake wa Kifilisti. Wakashangaa, kwani huku kwetu hakuna wanawake? Anasema mimi nataka mwanamke wa Kifilisti. Nataka mwanamke wa Kifilisti mimi. Kwa hiyo Biblia inasema wazazi wake hawakujua kwamba roho alikuwa ameanza kumove juu yake, kwamba roho anatafuta namna ya kuwapiga Wafilisti, anatafuta visa. Wangapi wanajua Mungu anaweza akatafuta visa? Siku hizi naona labda haipo. Mimi naumwa zamani tukisoma shuleni, mtu akaa anataka mpigane, anakutafuta visa, anakuja anakusukuma. Wangapi wanakumbuka hiyo? Anazunguka na anakugusa nini? Ili unasema nini bana? Kwambia kunja ngumi. Kwa hiyo roho naye saa nyingine anaanza akatafuta visa. Saa nyingine anakuambia nenda kijiweni. Anashangaa kijiweni? Nenda kwa wavuta bangi pale ndo unakaa pale. Anafanya nini? Kwa hiyo anasema roho, kwa hiyo simba akatokea. Simba alipotokea, roho ya Bwana ikaja juu ya Samsoni. Ndio roho hii ilikuwa juu ya Yesu. Ikaja juu ya nani? Biblia inasema Samsoni akamkamata yule simba, akapasua kama anapasua mwanambuzi. Yaani, sasa shida yenu mkisikia Samsoni nadhani alikuwa bouncer. Samsoni hakuwa bouncer. Angekuwa ni bouncer wasingeuliza siri ya nguvu yake kwa wapi. Mngesema kwenye misuli.
Kalikuwa ni kajamaa kadogo, lakini kakitokeza shughuli. Na ilikuwa inampa hiyo nguvu nini? Roho ya Bwana juu yake. Okay. Unaonaje kama tukitengeneza mazingira leo ije juu yako? Ha? Najua unayo, lakini nataka ije rasmi. Unairasmisha, yani kitu kije, alafu uone ukitoka hapo ukiingia kwenye daladala konda akakuchezea. Si, hii kitu ni hatari ati. Siku moja nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu, alafu msichana wa kazi akaniletea za kuleta. Nimekaa tunaangalia TV. Namuongelesha naye ananiongelesha hata simuelewi elewi yani. Akanipa majibu ambayo sikupenda. Nikafanya wewe unasemaje? Unajua kilichotokea? Alipaa, alipopiga chini ananena kwa lugha, alikuwa hajaokoka. Ha? Na sio kwamba nilipania seti nikinyosha kidole yani mimi niko mimi kama mimi yani. Kumbe ile hasira ilivyopanda ni roho ya Bwana alikuwa anatafuta uchokozi yani. Inaanza kueleweka? Eh? Eh? Wangapi wangependa hii kitu? Lakini sasa uitumie, sio unapewa tena unaenda kuweka chini ya mvungu, yani unaenda kuhifadhi yani. Unasema nayo hiyo, nipe nyingine. Mmeona hiyo? Kwa hiyo akachukua simba akampasua. Ndio kitu ambacho kilitokea pia kwa nani? Kwa Daudi. Alivyokamata simba akararua, akamata dubu akararua. Ni hii kitu. Na Daudi alikuwa kijana mdogo. This thing is amazing. Kumbuka ni Mungu mwenyewe. Inaitwa roho ya Mungu. Si nimekataa tafsiri ya Agano Jipya, anasema roho wa Mungu, inakuletea picha ambayo sio. Unaona kama vile ni kanguvu fulani. No, no. Roho ya Mungu. Roho ya Mungu manake kinachokufanya wewe uwe mwanadamu nini? Roho yako. Anasema kama vile mwili pasipo roho mwili umekufa. Kwa hiyo kinachotia uzima kwenye mwili nini? Roho. Kwa hiyo ina maana wewe halisi nini? Roho. Ndio maana nasema fulani ametutoka. Pamoja na kwamba mwili wake tunao. Si ndio? Okay, mbona nishangaa? Kwani wewe ukigombanaga unaambiaga watu nini? Hivi wewe unanijua mimi, wewe unijui wewe, si ndio? Wakati tunakuona kila siku. Kwa hiyo na anayezungumza nani? Ni yule mtu wako wa ndani sasa amekasirika, anasema huyu yani wewe. Yaani anatamani sasa aonekane nje, lakini amezuiwa na mwili, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo tunaposema roho ya Mungu, maana yake ni Mungu mwenyewe 100%. Sasa niambie, Mungu mwenyewe akamata simba anafanya nini? Akikamata dubu anafanya nini? Na of course unajua simba ana nguvu eh? Kule kwetu wakati na kaga Monduli wakatokega simba vile visimba mbarara vinakula nani? Vinaingia kwenye maboma ya watu vinakula. Ni noma. Simba anaingia kwenye zizi, anapiga kucha ndi, dume linatupwa nje. Kwa hiyo usidhanie kwamba ukisikia alirarua ukadhania kwamba amerarua paka, sio paka. Eh? Simba kamata kucha, kitu nje. Boom. Lakini Samson akafanya. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Okay. Tukiwa kwenye mlango huo huo amekorofishana na watu. Twende mstari wa 19. Sawa? Anasema hivi: Roho ya Bwana ikamjia juu yake kwa nguvu, naye akateremka hadi Ashkeloni, akawaua wanaume 30 katika watu hao na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavazi hayo yeye. Kwa hiyo ngoma ikija tu yani anaenda watu anawasoti yani. Twende mlango wa 15. Twende mstari wa, unakumbuka wamemfunga kamba, wamefanya nini, wampeleke sio kitu gani akamficha kwa nani, si ndio? Twende mstari wa ngapi? Mstari wa 14, sawa? Mpaka mstari ule wa 15. Mlango wa 15. Anasema hivi: Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Kumbuka ndugu zake wa Israeli ndio wamemfunga kamba, alafu akampeleka kwa maadui, si ndio? Sawa. Kwanza alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye, ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi na taya ya punda, akautwaa, akaua watu 1,000 kwa mfupa huo. Yaani wewe ulikuwa ukipigwa kitu, upige hatua mbili, yaani ukipigwa unateremkia hapo hapo. Yaani akikuteremsha kitu nga, unateremkia hapo hapo. Sasa kumbuka, watu wote unaosoma kwenye Agano la Kale, kwa mfano kina Samsoni, wote hawa ama kina Gideoni, wote walikuwa ni picha ya Kristo. Kwa Kiingereza anasema type and shadow of Christ. Sawa? Kwa hiyo ilikuwa ni picha, wanaonyesha kwamba jinsi ambavyo Roho wa Bwana atakuwa akitenda kazi juu ya nani? Ya Bwana Yesu. Mpo ampo? Kwa Roho wa Bwana anakuja juu. Wewe unadhani kitu mtu akiwa na uvimbe wa kansa ukiweka mkono hivi nini anafanya? Roho anafanya nini? Anatumbua tu. Haya. Nani imetosha hapo? Twende sehemu mbili nyingine moja. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tunamaliza. Kuna story iko hapa ya Sauli na Samueli. Tunaanza mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamiminia kichwani pake, yani Sauli, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya nani? Ya adui zao. Kwa amepakwa mafuta kwa ajili ya kuwa nini? Mfalme wa taifa la nini? La Israeli. Kuwaokoa na adui, kuwaokoa mikononi mwa adui. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selesa, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kwenda kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Sawa? Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na roho ya Bwana itakujilia nini? Kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sawa? Basi hapo ishara hizi zitakapokutimia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Sasa nisikilize. Sauli amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Lakini ili aweze kutekeleza majukumu ya ofisi yake kama mfalme, ilibidi roho ya Bwana ije juu yake ili kumwezesha kutekeleza majukumu yake. Sawa? Ama si sawa? Na anaambiwa roho ya Bwana ikija juu yako utabadilika na kuwa mtu mwingine. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa utendaji wako utakuwa unatenda kazi katika uwezo wa kiungu, sio uwezo wa kibinadamu tena. Sawa? Ama si sawa?
Ndio maana ukisoma story hii utaona kabla ya Mungu kumpaka mafuta nani? Daudi, ili achukue nafasi ya Sauli. Sauli haikuwa mbaya sana, alikuwa na viburi vyake vya hapa na pale. Lakini baadaye ili ufalme wake uanze kusambaratika, Mungu akaondoa roho yake. Kwa hiyo Sauli akawa ni mpakwa mafuta asiyekuwa na roho ya Mungu. Si ndio? Na baada yake akawa anaingiwa na pepo. Kwa hiyo inabidi apigiwe ndombolo ya solo. Ndo. Si ndio? Kama vile ambapo watu wanaendaga disco kufanya zoezi maandalizi ya wanakokwenda. Sieleweka? Disco. Watu wanafanya mazoezi ya kujiandaa ili wakifika kuzimu wakati wanaungua, yani kwa twende. Mawazo tu. Mshukuru Bwana amekuokoa. Si watu hawajui wanapiga tizi yani. Wakati wa? Sasa nisikilize hii. Kwa anasema roho ya Bwana akija juu yako utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Alafu anasema hivi, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Maana yake nini? Unapewa uhuru wa kufanya chochote. Ukifanya chochote kitatokea. Problem inakuja hapa. Mfano, Musa, wana wa Israeli wakalia wana kiu ya maji. Mungu akaambia akapige mwamba. Akaenda akapiga mwamba, maji akatoka. Mara ya pili wakalia tena wana kiu ya maji. Mungu akamwambia nenda kazungumze na mwamba. Musa akafika pale akaingiwa na nchecheto. Badala ya kuzungumza na mwamba akafanya mazoea, akapiga mwamba. Maji yalitoka ya kutoka? Yalitoka, si ndio? Lakini Mungu akamuita chemba, akamwambia kwa sababu ya hili uingie. Sasa wakati mwingine watumishi wanafanya vitu vya kishenzi vya kihuni, alafu wanaona Mungu ameunga mkono. Mungu hajaunga mkono. Si anasema kwamba ukija kushika koti ili ukiwa na milioni 1 ukishika upako utapata. Alafu watu wanashika wanaanguka, wanadhania kwamba Mungu anaunga mkono ule upuzi. Si Roho anapokuja juu yako unapewa uhuru wa kufanya kama uonavyo vyema, lakini haina maana kwamba hauna accountability, haina maana kwamba hauwajibiki. Ndio anawahurumia sana watu wanasema kwamba leo tutasoma Isaya 58. Watu 1000 wa kwanza watakaotoa dola 58, sasa na Zaburi ya 58 watapata baraka zisizokuwa za kawaida 58, alafu watu wanatuma hela. Yes, wale watu wanapata matokeo. Haleluya, mtumishi alifundisha. Lakini ndio anasema ondokeni kwangu, sikuwahi kuwajua. Kwa Kiingereza kusoma anasema I never approved of you. Maana sikuwahi kuunga mkono hayo mlikuwa mkifanya. Yes, mlitumia jina langu. Yes, power yangu ilikuwepo. Lakini power yangu sikuileta ili mfanye mambo ya kiuni ya kifedhuli. Wote wanauza mafuta hawa. 350,000, sijui 200,000, sijui 100,000, sijui laki ngapi. Aliyekupa power alikwambia nimekupa bure, toa bure. Kwani usihudumie watu alafu mtu mwenyewe kwenye moyo wake aguswe na Bwana aamue kutoa sadaka ya shukrani? Inaeleweka? Kwa anasema roho ya Bwana ikija juu yako unageuzwa, unakuwa mtu mwingine. Na kama uamini, katafute rafiki zangu niliokuwa nao ba, alafu walete kwenye ibada, watakwambia hakika Mungu yupo. Okay, muelewe. Dada zangu wakiangalia wasema, dada yangu mmoja anasema kia Mungu, Mungu yupo yani. Huyu ndo huruma, huyu Mungu yupo. Yaani kweli jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Si unakuwa mtu mwi. Alafu anasema fanya kama uonavyo jema. Maana yake ni kwamba ukifika mbele ya mgonjwa, wewe unataka nini nikifanyike? Maamuzi yako wewe ndo yenye uzito. Na shida ni kwamba ukifika kwa mgonjwa, badala ya kuamua nitayainua macho yangu nitazame milima msaada. Amesema fanya kama uonavyo vyema.
Anasema amua, yeye ataunga mkono. Wewe unataka nini? Ndio maana mara nyingi watu wakija walio wagonjwa matatizo ya afya, naambia unataka nini? Ama wengine kuwatuliza mapepo yao ya dini, namuuliza unataka Mungu akufanyie nini? Kwa sababu chochote nitakachoamua mimi, Mungu anapiga tiki. Kwa nini? Amenipa roho yake, na kwa kuwa amenipa roho yake yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo chochote nitakachokiamua yeye ataunga mkono. Na uzuri wa Ukristo wala sio ngumu sana, maana yake tunaye bosi wetu Yesu alishatuonyesha mambo anatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mpo ampo? Mbona kama mmehuzunika hamtaki tena yani? Tena mlango wa 16. Samueli amekwenda ambaye akampake mafuta Daudi. Mstari wa 13. Anasema ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, yani Daudi, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nini? Kwa nguvu tangu siku ile. Si ndio? Na ndio maana unaona Daudi amfanya hamna mtu ampigana vita kama huyu baba. Hamna mtu ampigana vita kama Daudi. Ama mjui? Daudi amemwaga damu mpaka Mungu akamgomea akamwambia huwezi kunijengea nyumba. Huyu jamaa amemwaga damu. Kata Goliath, unadhani mkataje Goliath? Pita na kichwa. Shu! Roho wa Bwana. Si ndio? Nani? Goliath amekaa pale. Na Goliath alikuwa mkubwa, sio mdogo. Kipande cha baba kiko huko hewani huko. Yeye kaa anamuona Goliath vile. Unaenda unamwangalia unasema wewe Mfilisti usiyetahiriwa wewe. Aliyoko ndani yangu ni mkuu kuliko wewe. Leo hii utatia akili. Alikuwa na ufunuo. Si Goliath alikuwa anamwangalia Daudi nje. Anaangalia Daudi kama Daudi. Kumbe Daudi ana nini? Ana Holy Ghost. Ana Holy Ghost juu yake, naye roho ya Bwana iko juu yake yani. Roho ya Bwana amekaa na usongo, anasema Daudi tupige vitu hapa. Daudi akachukua kombeo, akazungusha, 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 akaachia juu. Alipoachia jiwe, Roho Mtakatifu akadandia juu ya jiwe. Akaongeza speed. Waa, target nge. Mungu ana vituko eti akaendesha jiwe yani. Yani ukwepi yani. Kumbuka jamaa alikuwa amevaa helmet, amevaa kofia ya kuzuia paji. Kitu kimeenda kikapenya yani. Roho ameenda ya. Jamaa akateremka hapo chini ngwa. Daudi akachukua upanga wa Goliath. Unadhani upanga wa Goliath ulikuwa mdogo? Ulikuwa ni upanga haswa yani. Akakata hiyo kichwa hapo. Anasema akaslay a giant. Sasa niambie, ni tatizo gani hilo ambalo halijatahiriwa linakusumbua? Wakati roho wa Bwana hivi Hivi unajua ukijitambua ukajiamini ni matawi. Hivi una habari tangu mimi nimeanza kufundisha hakuna kiongozi hata mmoja wa dini amethubutu kuja kunichallenge. Unadhani ni kwa sababu ya mimi? Kwa sababu ya roho wa Bwana aliyoko juu yangu, kwamba akiniwaza tu anachoka kwanza akili. Wanaongeleaga huko uchochoroni na waitaga, naambia kama ni mwanaume njoo ongea mbele yangu. Nilienda kwenu, si niliwaita hivyo? Ama sikualisi? Niliongea kina Ima akawa anataka kuingia chini ya nani? Ya viti. Wamekaa na viongozi wao wanafiki wanafiki pale, nikaambia ninyi mnakuja wanafiki. Na sikuwa nimejua kama tutakuja kuchunguza. Roho amekurupuka tu, hasira imeanza kunipanda. Baadaye nakuja kuambia kwamba kuna watu kwa moja. Nikaambia nendeni mkawaeleze mawara zenu. Waje wanifesi mimi. Sio mnaongelea huko vichochoroni huko kwenye chini ya vitanda. Come. Alafu angekuja waone.
Roho ya Bwana maana yake ni Mungu. Unajua maana ya Bwana mwenyewe? Yehova. Sikiliza, unajua nyinyi hamsomi Biblia tu. Ukienda kwenye Kutoka mlango wa 6, Mungu anamwambia Musa hivi. Anamwambia Abrahamu, Isaka na Yakobo hawakunijua, walikuwa wananijua kwa jina la kwamba nini? El Shaddai. Lakini kuanzia sasa hivi mtaanza kunijua kwa jina langu la Yehova. Unajua maana ya Yehova? Self existing one. Kwamba yani hana mwanzo, hana mwisho, yani yeye ndio chanzo cha yeye mwenyewe. Kwa come on. Ndio maana hiyo. Na baada ya pale sasa unaanza kuona Mungu anapiga vimbwanga katika damu na nyama, sio ile ya kujificha ficha tena, anapiga live kitu bila chenga. Nguzo ya moto inasimama pale, anatokeza sijui analeta sijui nzi, sijui analeta vitu gani, vurugu tupu yani. Ndio huyo huyo aliyepasua bahari ya Shamu, ndo huyu huyu Roho anataka kukaa juu yako. Nielewa? Soma Biblia yako kwenye bahari ya Shamu anasema Israel wamekaa wameona, wanaona Farao anakuja na majeshi yake, kukuchu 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 kukuchu, watu wanaanza kupiga yowe. Musa ana paniki. Musa anapiga bonge ya hotuba. Maana pamekuwa tight sasa. Mbele bahari ya Shamu, nyuma Farao na majeshi yake, kushoto na kulia milima. Akiangalia ana watoto, ana wajawazito, ana wazee, ana nini. Mnakimbia mnafika wapi? Na wale wana farasi. Musa akaamua kupiga hotuba. Tulieni mkauone wokovu wa Bwana leo hii. Hao wa Misri mnawaona, mtakamwaone tena. Sentensi inafuata Mungu anasema nini? Mbona unanililia mimi? Kwa hiyo anapiga maneno huku ndani anasema help, msaada, help. Kwa anapiga hotuba huku ndani analia. Mungu anambia mbona unanililia mimi? Nyoosha nini? Waambie watu wa nini? Wasonge mbele. Nyoosha fimbo yako tupasue bahari. Wewe unanyoosha, roho ya Bwana anapasua. Mkono wako tu, wewe ukinyoosha, yeye anapiga vitu. Wewe ukisema, yeye anathibitisha. Ni ngumu hiyo nayo? Shida ni kwamba nataka mpige picha. Biblia inasema ile nguzo, yule malaika wa Bwana na ile nguzo ikatoka mbele ikarudi nyuma. Alafu ilivyorudi nyuma ikafanya kitu ambacho hakijawahi kuonekana mpaka leo duniani. Ikatengeneza ukuta. Upande wa wana wa Israeli kukawa kuna nuru. Upande wa Wamisri kukawa kuna giza kuu. Come on. Alafu Israeli wakaanza kuvuka, wakaanza kuvuka, wakaanza kuvuka. Walivyomaliza, Biblia inasema alfajiri Waisraeli wakaamua wa Misri kuingia. Biblia inasema Mungu akachungulia kutoka katika nguzo. Come on. Hey! Hey, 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 hey. Akawacha wajamaa wameingia wote kwenye maji. Advertisement ya kwanza akachomoa magurudumu. Roho huyu huyu ndo huyo huyo. Hana mahali unaingia huko mnyonge. Wengine mnaenda na mkwaro kifua, ukiangalia hali ya mgonjwa yani. Na sasa ngoja nakuja. Waambia mtumishi kuna mgonjwa njoo uje, unaanza kuja hakuna Mungu kama wewe. Odi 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 nimeingia. Yeah, hallelujah, hallelujah, nampa Bwana utukufu, tumefika. Oh, ndio mama. Hallelujah. Ale karibu mtumishi. Hallelujah. Asante sana. Umeniambia kuna mgonjwa mama. Nilikwambia uandae jogoo supu. Najua mimi napenda supu sana, mapaja ya kuku. Tayari baba nimeshaandaa. Oh, hallelujah, hallelujah. Nilikwambia na koka kubwa, si ndio? Oh, ndio mama. Mgonjwa yuko wapi? Yuko huko chumbani. Naingia. Oh, hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe, mtakatifu Yehova. Funguliwa mlango wa chumba. Yuko wapi? Huyo hapo baba. Hapo wapi? Kitandani. Kitanda kipi hicho? Huyo hapo. Kuna mtu hapo. Wanaambia yupo. Anasema hebu mama tuongee nje kidogo. Nyimbo zote zimeota pawa yani.
Mama, mbona hukusema hali iko namna hii? Aya, sasa ngoja niende nikaongeze nguvu kidogo, nakuja. Baba, supu ikae tu, nitakuja mama, nitakuja. Arudi no. Eh? Si, story ziko nyingi. Mnaanza kupata picha. Mungu akukusudia wewe uende peke yako, anaenda na wewe. Ukisoma story ya nani, hatuna muda. Story ya Samson, sio Samson, na Gideoni. Gideoni, wajamaa wa Israeli wanapigwa na Wamidiani, hujawahi kuona. Kwa hiyo wakilima mazao yao Wamidiani wanachukua. Yaani ni vurugu tu pia. Mifugo Wamidiani wanachukua. Kwa hiyo wanaume wote wa Israeli wamejificha. Wanaume wote. Gideoni peke yake ndio kachukua watu wachache wa nyumbani, wafanyakazi wa baba yake, anaenda kuvuna ngano, anakusanya na kuificha ili wale jamaa wasichukue. Kwa hiyo ndo Muisraeli pekee aliyethubutu kwenda kwenye mashamba. Wengine wote wamejificha. Ndio maana malaika anapotokeza anasema mighty man of valor, ewe shujaa. Sasa najua mmesikizaga wahubiri wa Marekani wanawadanganya na wahubiri wa Tanzania kwa kopi uongo na wanahubiri uongo kwamba Gideon alikuwa ni mtu mwoga, alikuwa ni mtu dhaifu, alikuwa ni no. Ndo alikuwa Muisraeli pekee ambaye amejitutumua, amesimama anasema no way, hatuwezi tukaacha mazao akapotelea shambani kwa sababu ya Wamidiani. Kwa hiyo Bwana anasema Gideon mtu uliye shujaa, maana yake anamaanisha hakuwa na msanifu wala hakuwa anayataja yasiyokuwa kana kwamba amekwisha kuwako. Alikuwa anamaanisha kweli katika Waisraeli wote yeye peke yake ndiye alikuwa anakusanya ngano anaificha. Ama nyie mtaka fanyaje? Akakae shambani asivune. Kwa hiyo malaika anaongea naye, alafu anamwambia Gideon, anasema ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi, mbona haya yanatupata? Yako wapi matendo yake makuu tuliyoyasikia? Maana kwa Mwisraeli akisikia Bwana yupo pamoja nawe, maana yake nini? Ishara, maajabu na miujiza. Sasa inakuwaje leo hii tunapigwa? Of course sababu ilikuwa ni nyepesi tu. Ungesoma kabla ya malaika kumtokea, walienda mbele za Mungu akauliza. Gideon anauliza tu, naye anauliza maswali ya ufyoro ufyoro. Kabla ya hapo wameenda kumuuliza Mungu, mbona tunapigwa? Mungu anaambia niliwaambia msiwe na hofu, msiogope miungu yao, lakini hamkunisikia. Kama vile ambavyo ninyi mmejaa hofu. Ninyi. Ndio? Anasema niliwaambia msihofu, msiiche miungu yao, msiwe na hofu, lakini hamkunisikia. Ndivyo ambavyo Mungu anatuchallenge leo hii. Nimewaambia msihofu kansa, hamjanisikia. Msihofu ukimwi, hamjanisikia. Msihofu upofu, hamjanisikia. Matokeo yake imekuwa ni kanisa lililochoka. What if tukasema enough is enough, imetosha? Shida ni kwamba muamini Mungu. Ukienda ukiweka mkono juu ya mgonjwa unataka uache na mkono wako huko. Okay. Kwa nini tunapiga kelele? Taka! Taka! Unadhani kelele yako ndio inamtoa pepo? Ha? Kwani ungekuta kibaka nyumbani kwako ambie hebu toka bwana. Anatoka toke. Ha? Kwa hiyo malaika anamwambia Gideoni, nenda utawaokoa Israel kama jeshi la mtu mmoja. Yaani as one, wewe. Alafu baadaye anamwambia enenda katika uwezo huu. Go in this mightiness. Uwezo wa nani? Roho ya nani? Wewe unapokwenda unakwenda katika roho ya nani? Eh? Eh? Ama unapelekwa na pambio. Hivyo wapendwa, hamuoni wakati hamjachoka kwenda kwa mgonjwa afu unaanza kumfariji? Eh? Ama hamjaona, hamjachoka? Maombi ya faraja. Oh, kuja tumuombe basi Mungu wetu, yumkini tunaweza tukamgusa na maombi yetu ya kipuuzi, alafu aka.
How about tukaanza kuwa majasiri? Nikajua roho wa Bwana. Muda umeisha. Mmepata picha? Ama mjapata picha? Sasa tena tukaione hii ngoma hii kwenye Agano Jipya, si ndio? Tunarudi, tulishaangalia kidogo, nataka tuangalie tena kidogo Luka 4. Nilikwambia tarudi Luka 4. Pointi yangu ni nini? Nataka yumkini tunapiga story wala hatufundishani hapa. Yeah. Luka 4:1. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, sema hali amejaa Roho Mtakatifu. Anasema alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani akijaribiwa na Ibilisi, sawa? Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona nini? Njaa. Sasa kumbuka, Yesu kwenda siku 40 nyikani ni siku zile 40 ambazo wana wa Israeli walikwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Si walienda kwa siku 40? Wakajaribiwa, wakashindwa, wakaleta ripoti mbovu. Si ndio? Naye alienda kufanya hizo hizo 40. Kwanza shetani alimjaribu Adamu wapi? Garden. Yeye amekaa kwenye kitu kijani yani. Adamu akashindwa. Israel nao wakaenda kuonyesha nchi yenye asali na maziwa siku 40 wakafeli. Kwa hiyo Yesu anafanya ni ile 40. Kwa maneno mengine ile miaka 40 ya wana wa Israel walikuwa wakizunguka nyikani. Sawa? Kwa hiyo uhitaji wa kufunga siku 40 ili upate power. Maana wengine nishaona ameanza hesabu hapa, nitaenda 40 mlimani. Uhitaji 40. Kama unataka kufunga kafunge ujibadilishe wewe, lakini sio utabadilisha chochote kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu ni zawadi. Umpati kwa kufunga. Hamtaki tena, wakitana haijapendeza sana. Tena mstari wa 14 baada ya siku 40. Yesu akarudi kwa nguvu za nani? Za Roho, si ndio? Akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Biblia yako inasema hivi. Tunafahamu mstari wa 14 ndo anasema Roho wa Bwana hii wapi? Juu yangu. Kwa anapozungumzia nguvu za Roho, maana yake anazungumzia roho ya nani? Roho ya Bwana. Si ndio? Ama sio hivyo? Okay. Wangapi wanajua roho ya... Ngoja nitarudi hapo. Ama tuzungumze kwanza. Sina muda lakini utaenda kusoma mwenyewe. Ukisoma Isaya 11 mstari wa 2, si ndio? Anasema na roho ya Bwana itakuwa juu ya nani? Ya chipukizi la Yese ambaye anazungumzia Kristo. Alafu anasema roho ya hekima na ufahamu, roho ya mashauri na uweza, roho ya kumcha Bwana na roho ya nini? Ya maarifa. Si ndio? Roho saba za Mungu. Hiyo inaitwa fullness of God. Kwa hiyo mahali popote ambapo roho ya Bwana ipo, maana yake ni kwamba na roho zile nyingine sita zipo. Kwa hiyo ukijifunza namna ya kushirikiana naye, badala ya kutumia neno la maarifa, unakuwa unaoperate kwenye roho ya maarifa. Vitu vile tofauti. Badala ya kuoperate kwenye neno la hekima, unaoperate kwenye roho ya hekima. Vitu vile tofauti. Yesu hakuwahi kuoperate kwenye neno la maarifa wala nasikia wala neno la maarifa. Nasikia watumishi wakubwa kibao wanasema hivyo. No, no. He was operating under the spirit. Roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya ufahamu. Neno la maarifa linakuwaje? Unapiga kamoja. Kachu. Kwani hamkusikia unabii wa Samueli ulivyokuwa? Anaambia Sauli, utatoka hapa leo, utakutana sijui wamebeba mbuzi sijui na kitu gani. Ukienda utakutana sijui na nani na nani. Ukienda utakutana na nani na nani. Ukienda itakuwa hivi na hivi na hivi. Ukienda itakuwa hivi na hivi. Yaani anakuelezea ni kitu kiko wazi yani. Hazungumzi kwa kudonyoa donyoa. Na ndio maana tuna manabii wachache leo hii wanaoperate kwenye kitu kama namna hiyo. Ndio anaweza kueleza dot kila kitu chu, chu, chu. Si ndio? Na hiyo ndio tunapenda, eh? Hallelujah. Okay, kwa hiyo anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, si ndio? Alafu mstari wa 18 anasema Roho ya Bwana yu juu yangu, si ndio? Sasa nataka turudi tena, tulisoma jana, nataka tuisome tena. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Sema akaenda Galilaya. Sema Yesu akaenda Galilaya katika nguvu za Roho. Rudia tena. Rudia tena. Ehe, na huyu roho ni roho yupi? Roho ya nani? Haya, twende Mathayo 4:28 23. Anasema naye, yani Yesu, alikuwa akizunguka katika Galilaya yote. Kwa hiyo anakuja Galilaya katika nguvu za Roho, si ndio? Tumetoka kusoma kule kwenye Luka. Na alikuwa akizunguka Galilaya yote, si ndio? Akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya nini? Ya ufalme, na kuponya nini? Ugonjwa na nini? Na udhaifu wa nini? Wa kila namna katika nini? Watu. Si ndio? Alikuwa anaponya nini? Kila aina ya ugonjwa na kila aina ya nini? Ya udhaifu katika nani? Watu. Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye katika njia ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Si ndio? 24. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akafanya nini? Akawaponya. Aliyekuwa akifanya kazi ya kuponya wagonjwa ni nani? Roho Mtakatifu kupitia nani? Yesu. Tunakubaliana ama tukubaliani? Aliponya wangapi? Magonjwa mangapi? Madhaifu mangapi? Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija juu yako utaponya magonjwa mangapi? Madhaifu mangapi? Wagonjwa wangapi? Sasa shida iliyopo, mna kitu kinaitwa kutokuamini. Na ndio hiyo tunataka tushughulike nayo jioni. Ili jioni tusaidie kundi zote mbili, za mtakaoenda kuhudumia na wale ambao mtahudumiwa. Okay, wewe tupige story kidogo. Nakumbuka Bwana Yesu akawaita 12. Akawapa mamlaka na uwezo juu ya pepo wachafu, maradhi na magonjwa yote. Wangapi wanakumbuka? Unaweza kusoma kwenye Mathayo 10 ama ukasoma kwenye Luka mlango wa 9. Si ndio? Wakaenda wakapiga shughuli. Wakarudi kwa Bwana Yesu akasema kila kitu nini? Super. Hata mapepo wanafanya nini? Alafu siku moja Yesu amemchukua Petro, Yohana na Yakobo, wameenda mlimani. Akaja mzee huko, kaleta mtoto wake na kifafa, akawapa jamaa. Kama nawaona vile. Yaani mitume walikuwa wamejaa, maana wanakumbuka walivyotoka kule wamefanikiwa. Yaani kama nyie mvojea hapa yani. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wanagombania yani. Si ndio? Kana namuona vile Thomas, Andrea na Filipo anasema niachie, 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 niachie. Sijui aliachiwa Filipo ama aliachiwa Thomas. Kabla hajapiga toka, mtoto ameanguka, povu zinatoka mdomoni. Thomas akarudi nyuma akamwambia Filipo, zamu yako. Filipo, zamu yako. Filipo akasema, nini wewe wana Andrea? Kwa hiyo kuna mtu anataka kuthubutu. Wakajisumbua, toka, toka, ndo mtoto kwanza anajinyonga, mwa mwa mwa. Yule mzee akakasirika. Vurugu zikaanza. Bwana Yesu anashuka, anakuta kuna zogo. Haikuwa hali nzuri. Anawahi, anasema kuna nini hapa? Baba anasema nimeleta mtoto wangu ana kifafa, wanafunzi wako wamechemsha. Bwana Yesu anakasirika, anasema enyi kizazi kilichopotoka na kisichoamini, nitachukuliana nanyi mpaka lini? Mlete huyo mtoto huku. Mtoto anapelekwa, si ndio? Sasa kufuatana na washikadini, naona hajafunguliwa mtoto kwa sababu Bwana, wakati wa Bwana, Bwana hawai wala achelewi. Labda sio mapenzi ya Mungu. Labda Mungu anakusudi na huyu mtoto kuwa na kifafa ili nimletee Mungu utukufu. Majani tu. Kwa hiyo wewe ukitaka kusifiwa, unawapa watoto wako kifafa. Ili wanavyoanguka fanya wageni wakija mtoto anapiga chini anafanya alafu unaanza kuangalia. Sasa ni jana nani amenileta utukufu kweli, anaanguka kifafa mara tatu mbele ya wageni yani. Ni safi sana. Unajua walokole saa nyingine vichwa vyao. Hakuna mzazi mwenye akili timamu anaweza kufurahia matatizo ya mtoto. And yet si kila siku tunamsingizia Mungu kwamba Mungu aliniambia nikahubiri injili nani Kiteto, nikakataa, nilivyokataa akanipiga na malaria.
Ananifundisha kitu. Kitu gani? Wewe kama ukuweza kufundishwa na Roho Mtakatifu ukamsikia kwenye ugonjwa utasikia. Alafu mtu huyo huyo anawahi hospitali kwenda kula dawa. Si ukae ufundishwe vizuri? Usile dawa. Si ndio? Ili ufundishwe vizuri. Alafu tuite seme mtumishi naomba niombee ufunuo uongezeke, tukanyagie. Bangi bichi tu. Anyway, kwa hiyo Bwana Yesu anakuja anafukuza pepo, pepo anaondoka. Wanafunzi wanaenda chemba. Sasa, bosi, mbona si hatukuweza kumtoa? Anawaambiaje? Kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Kiswahili wametafsiri vibaya. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema because of your unbelief. Kiswahili anasema kwa sababu ya upungufu wa imani. Haiwezi ikawa kwa sababu ya upungufu wa imani alafu hapo hapo akwambia ukiwa na imani ndio kaa punchi ya radari itafanya kazi. Si, unaweza ukawa na imani lakini wakati huo una kutokuamini. Kwa hiyo kutokuamini kukizidi imani yako upate matokeo. Alafu anasema namna hii haitoki. Nini? Kutokuamini sio pepo. Kama ingekuwa mapepo yanatoka kwa sababu ya kufunga mwezi wa nani hii, mapepo yangekuwa yanatoka kweli kweli. Sasa watu wanafunga mwezi mzima, pepo zinaondoka. Si tuna hata Wakristo wengine wamefunga siku 40 hapo. Kwa hiyo ametoa pepo kweli kweli. Pepo hatoki kwa kufunga. Anatoka kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzio, pepo hatoki kwa kufunga. Anatoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana sasa tunataka tushughulikie kutokuamini jioni, sawa? Lakini roho ya Bwana inakuja juu yako. Yesu anasema akaponya. Angalia watu wangapi? Angalia mstari wa 24. Hebu soma mstari wa 24, Mathayo 4:24. Na habari zake zikafanya nini? Zikaenea katika Shamu yote, akamletea wote waliokuwa nini? Sema waliokuwa hawawezi. Waliokuwa hawawezi ni watu namna gani? Maana yake ni kwamba hawa watu wamelala kitandani muda mrefu. Si ndio? Walioshikwa na nini? Na nini? Hebu sema walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso. Unajua maana ya kushikwa? Maana yake nini? Si nani ana kanga? Kanga, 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 kanga. Siendi nayo nyumbani. Si ngoja nikuonyeshe kitu. Ugonjwa unapokuja, sawa? Ugonjwa unapokuja kwa mtu unajifunga. Ndio maana Yesu anasema you are loosed, na kufungua, kuwafungua waliofungwa. Si wameshikwa. Kwa hiyo unashika ugonjwa unajifunga. Kwa hiyo kazi yako ni kuwafungua. Si inaeleweka, eleweke? Maana ndio ukisikia kuwafungua waliofungwa tayari mmeshawaza gereza la Kisongo. Si ugonjwa unajifunga juu ya mtu. In other words unamshika, unamshikilia mtu. Si kazi yako wewe kama mtumishi wa Yesu Kristo ni kwenda kufanya nini? Kuwafungua katika jina la nani? La Yesu. Ukisaidiwa na nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu, ama Roho mwenyewe akioperate power yake. Tunaelewana? Ama tuelewani? Tunaelewana, tuelewani? Sasa kwa vyote anavyofanya Bwana Yesu hivi ni vita ya kumnyang'anya shetani, kuhakikisha kwamba anamtoa mwanadamu chini ya mamlaka ya nani? Na kumrudisha mikononi mwa nani? Ndio kazi ambayo anafanya, na ndio kazi ambayo mimi na wewe tumetumwa. Ndio maana hailipi sana ninyi mmekaa kanisani tu, aime aime aime, Bwana asifiwe, aime. Alafu watu wamekaa kule chini wako kwenye vifungo vya ibilisi, nyinyi mmekaa mnapigishana pambio ndani ya kanisa. That is lunacy. Tumeitwa kuwa nuru ya ulimwengu, hatujaitwa kuwa nuru kanisani. Nirudie tena. Tumeitwa kuwa nuru ya nini? Sio nuru ya kanisani.
Mmekaa tu nyie mnaburudika yani. Si ndio? Na akina mama mnarusha rusha tu. Na wakina baba wanapiga amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mkimaliza pamoja na santuri yenu ya kujifariji, tuonane paradiso, tuonane. Kuna watu wamekaa kule wamefungwa, kuna watu wako kwenye mateso, kuna watu wako kwenye makandamizo. In fact tunavyozungumza sasa hivi kuna watu wanakufa wanakwenda jehanamu. Na akienda jehanamu hapati nafasi ya kutoka huko tena. And yet watu hawa Yesu alilipia, alienda akapigwa, akateswa, akasulubiwa, akafa kwa ajili yao, ili wasiende jehanamu wawe katika uzima, ili watoke mikononi mwa ibilisi warudi mikononi mwa Mungu, watoke chini ya mauti warudi kwenye uzima. Na sisi tumepewa mamlaka, tukapewa roho ya Mungu tuende, lakini hatuendi. Tumekaa tu. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Na saa nyingine basi kwa sababu ni Mungu amejaa rehema na neema, saa nyingine anatamani afanye pu. Sema basi amejaa rehema na neema yani. Anamezea. Hamtaki tena. Eh? Kuna watu wana serious problems. Ngoja nikwambie. Kuna unajua mimi sijui mkoje, lakini naangalia kama mimi kwenye nafasi ya kama kiongozi, kama mchungaji. Kuna watu wana changamoto zao hazijatatuliwa. Saa nyingine inanipa shida hata kulala. Saa nyingine hata kula napata shida. Unamwaza fulani ana tatizo lake halijaisha, fulani ana tatizo lake, fulani amefiwa, fulani. Na kuna wengine hamjawafikia. Na anaelewa ninachozungumza? Inaeleweka eleweke? Si usichukulie hivi vitu ni simple tu kwamba tumekaa sasa hapa na tunapozungumzia roho ya Bwana hajaja akakufanya wewe uwe maarufu, uwe superstar. Amekuja kwa ajili ya kupitia wewe aanze kutoa wengine kwenye matatizo. Ngoja nikwambie. Miaka mingi iliyopita akaja mama mmoja kwangu. Nini anasali, inaitwa nini ile? FPCT eh? FPCT. Yule mama amekuja anasumbuliwa na mgongo, pingili mbili za mgongo zimechomoka, zipo. Zimelika, zimekwisha zote. Kwa hiyo yule mama sikumbuke kwa na miaka mingapi, lakini miaka mingi hajui kuchuchumaa nini. Hajui kuchuchumaa nini. Akaja nikamfundisha, nikamuelewesha, nikamwambia tukuhudumia, roho akuhudumia. Nikamwambia simama mbele yangu, akasimama na mimi nikasimama. Nikamwambia ninavyoongea na wewe roho anakuhudumia. Tukapiga story kama dakika 3. Nikamwambia inama, shika vidole. Yule mama akasema siwezi. Nikamwambia mama, nimekuambia shika vidole. Sasa sijui kama alishika kwa sababu anaamini amepona ama alikuwa anaogopa jinsi nilivyo. Akakamata vidole. Nikamwambia simama, akasimama. Akakamata. Mama akaanza kulia, akasema haiwezekani. Unajua kitu cha kwanza alichotaka? Akasema kuna choo hapa. Tukamwambia, akasema sio cha kukaa, cha kuchuchumaa. Anasema nina miaka sijachuchumaa. Tukamwonyesha choo cha kuchuchumaa. Akaenda akaweza kuchuchumaa, akarudi analia machozi. Miaka, anasema nilikuwa siwezi kufua, siwezi kubeba watoto, siwezi kufanya chochote. Nothing. And yet hiyo power na hiyo mamlaka umekaa nayo wewe. Alafu kuna mtu amekaa anateseka, hawezi kufurahia maisha kwa sababu tu umekaa nayo. Think. Fikiria familia ambayo imeshambuliwa na ugonjwa, maana ni kwamba familia nzima inakuwa paralyzed. Familia nzima inatekwa na ule ugonjwa. Kila mtu kuanzia hata ni kama ni baba anaumwa, mama na watoto, akili yao yote ni kwa mgonjwa. Kama ni mama anaumwa ama kama ni mtoto, hawa hawawezi kwenda mbali, wakitoka wanatoka kwa kupeana zamu. Lakini fikiria familia pia zenye watoto ambao wana changamoto mbalimbali za afya, ambao zisiposhughulikiwa na nguvu ya Mungu, hawa watoto hawataweza kukua na kuwa na maisha ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Na yeti ni kwa sababu tu sisi tunaogopa, tunaona aibu. Sasa nikienda nikiombea asipopona, kufa, die. Biblia inasema tulikufa pamoja na Kristo. Uhai wetu umefichwa pamoja na Mungu pamoja na Kristo katika nani? Katika Mungu. You are supposed to be dead. Maiti huwa haioni aibu. Wewe ukienda ukamwombea mtu asipopona, so what? Si ulikuwa unataka kumsaidia?
Kwani wewe ukiwa unakuja kwangu na shida ya shilingi milioni 1, nikawa sina milioni 1 na 50,000 nikakupa, naona aibu? Come on man, nimekuongezea 50,000, walau sasa hivi utatafuta 950,000. Kwa hiyo ukija nikakuombea, hata kama haikwenda vile nilivyotaka, siwezi nikajisikia vibaya. Why should I? Si tukiacha maonyesho, tukaacha kufanya hii kitu ni kwa ajili yetu sisi, watu waone sisi ni babu kubwa, nipite pale niseme mimi nivae suti imeteremka paka kwenye magoti huku na likitambaa lirefu namna hii, alafu nitembee niko na msafara na simu sita. Tukiacha huo upuuzi, tukaanza kuishi exactly kama Bwana wetu alivyoishi, tutaanza kuona mageuzi. Hii kitu sio maonyesho. Na wengi mnakwama kwa sababu mna maonyesho. Mkifundisha ni kuhusu ninyi, kujionyesha jinsi ambavyo mna ufunuo. Mkitaka kuombea mgonjwa ni kuonyesha jinsi ambavyo mna power. Sio wewe uliokufa msalabani best. Kwa hiyo we have to change. Roho wa Mungu ama Mungu amekusudia kama vile ambavyo roho wake alitenda kazi juu ya Yesu, ndio hivyo hivyo anataka kutenda kazi juu ya wewe. Hajabadilika. Yesu Kristo ni yeye yule yule lini, jana, leo na hata nini, na hata milele. Sasa hivi yuko exactly, sasa hivi yuko tayari kufanya hivi vitu. Lakini tuelewe picha pana kwamba Adamu aliuza dunia akaiweka chini ya nani? Kwa hiyo Yesu amekuja kurudisha kwa nani? Ndio maana ukienda Wakolosai 2:15 anasema akamvua shetani enzi na mamlaka. Ibilisi hana kitu chochote sasa hivi. Sikiliza, Ibilisi, I don't care muite ita jini, ita shetani, ita mzimu, ita na nini nyingine. Call whatever you want to call. Magonjwa ya aina yote, sio tu kwamba yamevuliwa enzi na silaha na kila kitu, lakini pia yako kwenye fear, yako paralyzed. Okay. Je, nikuonyeshe. Twende tusome mstari wa mwisho afu tuna break. Twende Luka 11. Hiyo unajua kazi tumefanyia imekuwa nyepesi kiasi gani? Luka 11 tuanze mstari wa 14. Bwana Yesu ameponya mtoto mwenye nadhani alikuwa bubu na kiziwi whatever. Alafu akamwambia mstari wa 14. Luka 11:14. Naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena. Makutano akastaajabu. Wengine wao wakasema atoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi nimetoa pepo kwa nini? Kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. 20. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kufanya nini? Kuajilia. Ukisoma huo pointi hiyo hiyo kwenye Mathayo 12:28 anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo badala ya kidole weka Roho wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo ingesomeka hivi, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kufanya nini? Kuajilia. Alafu 21 sikia anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi nini? Salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya nini? Silaha zake zote alizokuwa akifanya nini? Akizitegemea, na kuyagawanya nini? Mateka yake. Sawa? Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami. Sasa anasema hivi, bouncer akiwa analinda nyumba yake, vitu vyake viko nini? Lakini akitokea mwenye nguvu kuliko yeye, anafanya nini? Anamfunga. Akishamfunga anafanyaje? Anamnyang'anya silaha zake zote. Akishamnyang'anya silaha zake zote anafanya nini?
Anapora kila kitu. Sawa? Now, kwenye hii story hapa, bouncer anayelinda vitu vyake ni nani? Shetani. Aliye bouncer kuliko yeye nani? Hakuna. Nani? Roho Mtakatifu. Anasema, si ndio mtaka kusema hapa? Anasema mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umekwisha fanya nini? Kwa ajili. Alafu anasema mtu mwenye nguvu anapolinda nyumba yake. Kwa hiyo Yesu alitoa pepo kwa nini? Kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo aliyekuwa bouncer nani? Holy Ghost. Si ndio? Kwa hiyo unaenda kwa mtu mwenye kansa. Roho ya kansa ama pepo wa kansa amefanya nini? Amemfanya yule mtu kuwa mateka wake. Ule mwili ameufanya kuwa wa kwake. Ndio amefanya ile ni nyumba yake. Si ndio? Inawezekana huyu mtu labda amechukulia huyu mtu labda amelogwa, akatupiwa sijui roho ya kansa sijui kitu gani. Kwa hiyo ina maana ibilisi ana silaha zake. Kuna huyo mganga wa kienyeji kule ameweka na vibuyu na nini na nini amefanya. Biblia inasemaje? Holy Ghost akiingia anafanya nini? Anampiga kudu. Anamfunga huyu ibilisi. Alafu anampora silaha zake zote. In other words, anapora silaha nani, sababu zote ambazo huyu pepo ametumia kukaa kwenye ule mwili. Baada ya hapo anampora vitu vyake. Maana yake nini? Anamtupa pepo nje, huyu mtu anakuwa huru. Umeeleweka je? Shida inakuja pale ambapo ninyi sasa ndio mnataka mwanze kuinyofoa kansa. Kwanza uioni. Mbona hamtaki tena? Kwani unaionaga? Eh? Ndio maana watu wenye kansa wakienda hospitali wanaambiwa tunakata ziwa, sijui tunakata nini. Si. Kama umeamua kufanyia operation inahusiana na kansa, kabla ya kwenda kwenye operation, nenda kwa mtumishi anayejitambua. Mwambie mtumishi, mimi nimeamua kwenda kufanyiwa operation. Sio dhambi kufanyiwa operation. Lakini kabla hawajanifanyia, na kuna madaktari hapa hapa kina Kelvin. Kelvin, unafukuza roho ya kansa kwanza. Alafu ndo unafanya operation. Ukifanya operation kabla hujafukuza roho ya kansa, ile kansa inahama. Ndio maana unasikia imehama huku, imehamia huku. Kwa hiyo unaifunga kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, alafu unaitupa nje. Alafu ndo kata hiyo kiungo. Unasema sasa kama mtu anaweza kufukuza operation ya nini? Si mgonjwa ameamua, kwa nini unamlazimisha? You see? Inaeleweka eleweke? Inaeleweka eleweke? Kwa hiyo picha anayotupa Bwana Yesu nini? Kwamba bila Roho Mtakatifu hutakaa uweze kumshinda shetani. Maana yake anakuambia shetani ana nguvu. Analinda nyumba yake. Ndio hapo mbele anasema pepo mchafu anapomtoka mtu anaenda kutafuta nini? Akikosa anasema nitarudi wapi? Alafu akuta pako safi anarudi na wangapi? Wazuri kuliko yeye, si ndio? Wabaya kuliko. Na hali ya mtu inakuwaje? Mbaya kuliko. Tunaenda sawa? Kwa hiyo maana yake tunahitaji Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana aje juu yetu ili ninapokwenda kwenye kazi najifunze kumtegemea, jifunze kumwamini. Shida nyingine ni kwamba hatuamini. Tunaamini formula tulizofundishwa na waliotufundisha. Kwa mfano tunazungumzia deliverance hapa, sio vitu gani? Kuna watu wameaminishwa deliverance haiwezi kutokea mpaka mtu ametapika. Mkianza kuombea tu mtu anawahi beseni. Tapika, tapika, tapika. Tunaona anakuhamasisha utapike. Yaani wewe umekuja kunyosha matapishi. Pepo aliingia kimya atoke nini? Kwa hiyo kama umekaririshwa hivyo, badala ya kukaa umsikilize Roho Mtakatifu umtegemee, unaanza kuangalia formula yako. Kwa hiyo ina maana huyu mtu akiondoka hajatapika unasemaje? Hajafunguliwa kwa sababu hajafanya nini? Na kama unayemhudumia ulimwaminisha huo utumbo wako, naye anaondoka naamini nini? Sijafunguliwa kwa sababu sijafanya nini? Sijatapika. Unaona jinsi tulivyo tunavyotumia majani eh? Na ananielewa? Na wengine siku hizi kwa sababu naona watu wakiombea wanaanguka, basi wanataka anguke, asipoanguka unaona hajapona.
Mbona wameanguka hawajapona? Okay, tutanielewa kesho. Si tuache hizi formula. Ujasiri wangu, confidence yangu natakiwa iwe kwa Roho wa Bwana, sio kwangu mimi. Mimi jamani, Wakristo tunavyofanya ni kama vile umepewa katapila ukasambaratishe mlima. Unaenda na katapila mpaka chini ya mlima, unapiga kijiko kimoja, unavuta bonge, alafu baada hapo unashuka unaanza kuchimba na mkono. Ndicho tunachokifanya. Unaenda pale, badala ujasiri wako kwenye katapila ulionayo kwamba itapangua, unaanza kutia ujasiri kwenye mikono yako. Unasema katapila hii, unarudi kwenye sururu tena. Ndio maana huwi na confidence. Ndio maana ukiambia naumwa na kichwa cha mafua, unaomba Baba katika jina la Yesu Kristo naamuru kichwa cha mafua hichi kiondoke na nini. Ukiambiwa ni kansa, Baba katika jina la... Kwa nini unapiga kelele? Si kwa sababu kwenye akili yako umeona kwamba kansa ni kubwa kuliko nini? Mafua, na kwa sababu hiyo inahitaji nguvu nyingi. Na kwa maana unasema ni nani anayetoa ugonjwa? Ni nani? Ni wewe na sio nani? Roho Mtakatifu. Hapo vipi? Yeah? Otherwise kama ni Roho Mtakatifu anafanya, unakuwa uko level ile ile. Na wewe unaweza ukaamua na Roho Mtakatifu mnaofanya hiyo kazi. Ni partner. Anasema tu watenda kazi pamoja na nani? Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 nadhani mstari wa ngapi? Mstari wa 9 kabla sikosei. Kwa maana sisi tu watenda kazi pamoja na nani? Kristo. Mnapenda Kristo sana. Fungueni Biblia. Mko kwenye autopilot. Tuna break sasa hivi. Na imefika saa 7 ya. Tuko mahali pazuri. Wakorinto wa kwanza 3:9 inasemaje?
Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, mjengo la Mungu.
Kwa maana sisi tu wa nini? Tenda kazi pamoja na nani? Nini shamba la nani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ni partner wa nani? Wa Mungu. Kwa maneno mengine wewe na Roho wa nani? Roho ya Mungu. Mnapiga kazi pamoja. Unajua, ngoja nikwambie, wangapi wanajua Roho Mtakatifu ni Mungu? Ama wengine hamjui? Shida ni kwamba mnajua kwenye akili tu, lakini kwenye mioyo yenu hamjaamini bado. Kama Roho Mtakatifu ni Mungu, anajua mangapi? Kama Roho Mtakatifu ni Mungu, anaweza mangapi? Yuko sehemu ngapi? Kwa hiyo una jambo gani la kukushinda? Na wasa wengine naweza nikawa nahudumia mtu hapa, alafu Roho akaonyesha tatizo lake liko huko kijijini kwao. Nikiwa hapa hapa nikatungua kule kijijini, sihitaji kwenda. Maana na kuna staili nyingine za kusaidiana siku zikachimbue vitu kwenye. Mimi nimechimbia dawa, kama nimechimbia dawa zangu London na siwezi kurudi London, nimepigwa PA nafanya ndio sifunguliwi. Nimeongea haraka sana. Si ndio staili iliyoko sasa hivi kwamba ulichimbia dawa sio shambani kwako ukazichimbue, bila kuzichimbua huwezi kufunguliwa. Okay, mimi niliendaga labda kwa mfano nimeenda Uingereza, nikaishi Uingereza, nikachimbiaga dawa kule Uingereza, wakanifukuza wakaniambia marufuku kurudi Uingereza. Umekuja hapa umeona nilichimbia dawa Uingereza. Na wewe kufuatana na formula yako ni kwamba siwezi kufunguliwa mpaka nimezichimbua, na mimi siruhusiwi kwenda Uingereza, tunafanyaje? Maana yake ndio sifunguliwi tena. Unajua kuna kwingine tunahudumu, yani tunahudumu sisi tunatumia akili gani yani? This is supernatural man. Mpaka hamtaki tena. Imekaa sawa? Kwa hiyo tunamtegemea nani? Tunamtegemea nani? Kwa sababu sisi ni watendakazi pamoja na nani? Hebu sema mimi ni mtendakazi pamoja na Mungu. Mungu ni partner wangu. Yeye ni partner nambari 1, mimi partner nambari 2. Yeye ni bosi, mimi ni kadogo. Yeye ndo mwenye maamuzi, ananieleza cha kusema, ananiambia cha kufanya. Unasema kwa hiyo nisipomsikia Roho nisifanye? Acha upuuzi. Amekuambia utaweka mkono juu ya wagonjwa watapata nini? Kwa hiyo anakuongoza kupitia neno.
Sawa? Kwa hiyo ukishaanza kuwa na huo mtizamo, yeye nataka ujizoeshe. Sasa kuna mstari mmoja nataka tuseme afu tuende break. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4. Naye mpata.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmeushinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Sema aliyoko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko katika dunia. Roho ya Bwana ndani yangu ni kuu kuliko pepo duniani. Aliyoko ndani mwangu ni mkuu kuliko ibilisi aliyoko duniani. Ni mkuu kuliko mzimu. Ni mkuu kuliko majini. Ni mkuu kuliko mapepo. Ni mkuu kuliko kansa. Ni mkuu kuliko ukimwi. Ni mkuu kuliko kisukari. Ni mkuu kuliko kipindupindu. Unatakiwa na huo mtizamo. Na sasa tunajipanikisha tu. Je, kupigia historia ya mwisho after tukapumzika. Miaka mingi iliyopita, mwaka 2000 na ngapi ilikuwa 2010. Nikaletewa dada mmoja na pepo. Nikaanza kufukuza saa 4 mpaka saa 4 asubuhi mpaka saa 9. Pepo hajaondoka. Yaani niliomba staili zote. Nikaishiwa na staili. Formula zote nilizofundishwa zikaisha. Pepo wako pale pale. Kwa hapo barazani tulipokuwa nikamkalisha pale, kabla mkalisheni hapo, akamkalisha. Alafu mimi nikakaa upande huku. Alafu nikakaa na mwangalia yule binti. Na yale madude kupitia yule binti ananiangalia. Na mimi naangalia. Unasema mwalimu ulikuwa unawaza nini? Sikuwa na ninachowaza, nimeshindwa yani. Yaani nimeshaomba formula zote, yani nimefanya kila kitu, yani kimegoma. Kwa hiyo nimebaki tu namwangalia. Dakika 5 nzima. Alafu yale madude yakajichanganya. Yakasema, unatusanifu we. Au nikajua kumbe inafanya kazi, na nikazidi kukodoa macho yani. Sina chochote ninachowaza. Dakika 10 nzima. Alafu nikaanza kuona yanaingiwa na hofu kwenye macho ya yule dada, unaanza kuona yanaanza kuhangaika. Alafu nikasimama, nikasema hebu toka. Akapiga flat akafunguliwa. Lakini hapo baada ya seli kibao, toka, toka, na kufungua, na kufungua, na kuchoma, na kuchoma, na kumiminia maji, na kumiminia. Yaani nimepiga staili zote yani. Nimetumia, nimepaka mafuta, nimeburuza na chumvi, yaani nimefanya staili zote yani. Ngoma zimekataa. Biblia inasema katika nini? Isaya 30:15. Katika kurudi na kutulia ndio nini? Amsobagi? Si. Anayefanya kazi ni Roho wa Mungu. Sasa tunataka twende break. Tukirudi tutamalizia idea chache. Alafu kumbuka tunataka tujazwe kila siku. Kwa hiyo na leo tunaitisha tena. Lakini this time tunapokea tukiwa na mtizamo tofauti. Kwamba ni Roho ya Bwana inakuja wapi? Juu yangu. Na ikija maana yake ni kwamba ngoma ina, yani nikiambia cancer out, jua kwamba roho anaingia anaichomoa. Na ili iweze kufanya kazi vizuri, ndio maana pale jioni sasa tutafundishana namna ya kudili na kutokuamini. Kwa sababu wengi mnasema alafu hapo hapo mna cancel. Ama mnyelewa tuzungumze? Kwani unataka nguvu gani zaidi ya ile ilikuwa inazunguka hapa jana ndani? Hamna kubwa zaidi ya hiyo, ile ndio ile iko. Shida ni kwamba mko kwenye kutokuamini. That's why the problem is. You see? Always kusoma kwenye Biblia anasema imani yako, nguvu imemtoka, nguvu na imani, nguvu si. Ngoja nikufundishe kitu. Nguvu na imani vinapokutana unapata muujiza.
Nguvu ni ya Roho Mtakatifu. Imani umepewa wewe kama zawadi uitumie. Shida ni kwamba imani yako imechanganyika na kutokuamini. Basi hamna tofauti nyingine. Na unajua kwa nini unaingia kwenye kutokuamini? Kwa sababu kwenye akili yako unaamini kwamba ni wewe unaponya. Kwa hiyo imani yako umeelekeza wapi? Kwako, sio kwa Mungu. Na tukiweza kuvunja kutokuamini katikati yetu leo, mtaanza kuona miujiza, yaani mpaka utachoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kilichogumu cha kumshinda Mungu nini? Kama ni jicho yeye ndo aliumba. Hivi unajua Mungu anapiga, unajua Mungu wakanifurahisha jamaa fulani Marekani. Mwenzao anataka jicho la ng'ombe la kondoo. Lile la glasi lile, feki. Wapendwa wamekutanika, wamekomaa, wameamua wanamuomba Mungu aweke jicho jipya. Kwa hiyo jamaa akatoa jicho lake akaweka mezani. Watu wakaanza kuomba, akakaa kwenye kiti. Wapendwa wameomba. Masaa kama matatu. Unaona hamna jicho hajaja. Akasema bwana, Bwana hawai wala achelewe. Akamwambia bwana siku nyingine bwana. Jamaa akokota jiwe lake la kioo, jicho lile. Akabandika, ntung, alipobandika anaona. Ama mjanisikia? Nimeongea haraka sana. Walikuwa wanaomba jicho jipya liote. Halikuota. Kwa hiyo ilivyoshindikana akachukua jiwe lake, jicho la glass. Unajua alionagi? Ni fake tu limekaa, wanaita boshen. Si ndio? Akamata alirudishia nga, jamaa anaona yani clear. Akichomoa haoni, akirudisha anaona. Huyo ndio Mungu. Na mafomula kibao umeenda umekariri kwamba sasa lazima jicho Kuna watu wameshaponywa masikio, unakuta mtu kama anaanza kusikia labda sijui ngoma sikio hamna nini, mfupa sijui kitu gani. Wanaenda hospitali, daktari anaangalia anasema huyu mtu hatakiwi kusikia. Lakini ndo anasikia hivyo. Kwa hiyo hakuna lililo gumu la kumshinda Mungu. Can you imagine unaenda na Mungu ambaye hakuna lililo gumu la kumshinda? Anasema mimi ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote lililo gumu la kunishinda mimi? Unajua unamkera kiasi gani ukifika pale mbele ya mgonjwa ukaanza kupanic, unaanza ngingi, ngingi, ngingi. Unajua unamdhalilisha. Kwa nini anawaambia Israeli msiiche, msiogope miungu? Anasema kwa sababu mimi Mungu wenu nakwenda na ninyi, hamruhusiwi kuogopa. Mkiogopa maana yake nini? Mnadhalilisha. Mnasema kwamba yule ni mkubwa kuliko mimi. Na neno linasemaje? Alioko ndani mwako nini? Ni mkuu kuliko alioko wapi? Uko nje. Nani bouncer kwako? Mtu unakuwa una Yesu, Yesu hatawezi kufukuza nzi. Na sio kwa sababu ana tatizo, ni wewe umekaa kwenye kutokuamini. Power. Si umeona hii kitu inafanya kazi? Ama mjaona? Unadhani bahari ya Shamu nani alipasua? Unadhani hao viwete wote sio na vilema na nani walikuwa wanapelekwa miguuni pa Yesu, nani alikuwa anaumba pale? Kazi ya Roho ni kufanya neno liwe mwili. Bingwa wa uumbaji, kila kitu ambacho Mungu alisema aliyeumba ni Roho. Sasa unaenda na muumbaji mwenyewe original. Ya unajua ni kama vile umepewa gari labda Toyota double cabin, sawa? Alafu uko na fundi mwenyewe aliyetengeneza kiwandani, yuko na toolbox yake na vifaa vyake vya kutengenezea. Alafu mnaenda safari, alafu ikaanza misi tuku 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 tuku, unachanganyikiwa. Unachanganyikiwaje wakati uko na fundi mwenyewe original? Kuna magari yakoga ni maskani alikuwa na hadithi ama ni kitu gani? Yakiharibika mpaka watafute wenyewe. Fundi wa mtaani hawezi tengeneza. Mpaka unapiga simu kwa wajamaa, anakuja. Akija anakuambia hebu piga. Anakuambia zima. Shajua shida ni nini? Piga. Rum. Sasa unaye Holy Ghost anajua kila kitu. Alafu tena akifika tu anasikiza, anakuambia yupi huyu hapa. Akicheki tu anakuambia anajua shida ilipo.
Lakini lazima tujifunze kushirikiana naye. Wengine wanasema mimi simsikii. Si kweli, unamsikia.